Jambo na nikukaribishe mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Hivi unamkumbuka Bwana David Cameron ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu huko nchini Uingereza? Siku ya jana alifanyiwa mahojiano na katika mahojiano hayo aliulizwa ni kwa nini aliwashawishi watu kuunga mkono masuala ya sheria za ushoga na usagaji. Na Bwana Cameron akajibu akasema kwamba ni mkewe Samantha ndiye aliyemshawishi kuanzisha ndoa za mashoga. Mke wangu Samantha alinishawishi nianzishe ndoa za jinsia moja, ndoa za mashoga na wasagaji. Licha ya upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya watu ndani ya chama cha Bwana Cameron, alikuwa na jambo la bidii la mwongofu kuhusu suala la mke wa David Cameron, Samantha, ambaye Bwana David Cameron alidai kwamba ndiye aliyemshawishi zaidi kuungana na walimwengu waliotaka mapenzi ya jinsia moja. Hata hivyo, alimshawishi kuendeleza harakati za kuhalalisha ndoa za watu wa jinsia moja, na waziri mkuu huyo wa zamani wa Uingereza anafichua. Licha ya upinzani alioupata kutoka kwa chama cha Conservative, Bwana Cameron amesema aliendelea kusukuma mabadiliko kufuatia mazungumzo marefu na mwenza wake, kwa maana ya mkewe. Aliandikia mahususi gazeti la The Independent kuadhimisha mwezi wa fahari, na alikumbuka upinzani mkali aliokabiliana nao kutoka kwa wabunge wenye uhasama, sehemu ya waandishi wa habari na kanisa pia ambalo lilimpinga. Ni kupitia mazungumzo marefu tu na wafanyakazi wenzangu, marafiki na mke wangu ndipo niliposadikishwa kwamba kuwanyima wapendanao mashoga uwezo wa kuoana kuliwafanya wahisi kama upendo wao kati yao hauhesabiwi kwa wenzi wa ndoa walio sawa, aliandika Bwana Cameron akisema daima anaweza kuona hoja zinazofaa zinazounga mkono ndoa za jinsia moja, lakini walitaka kuonyesha kujitolea kwao wao kwa wao kwa njia sawa na wapenzi wa jinsia tofauti. Ilikuwa muhimu kwao na kwa hivyo inapaswa kuwa muhimu. Bwana Cameron, ambaye alikuwa na kitu fulani cha bidii cha uongofu mwenyewe, aliandika kwamba angeweza daima kuona hoja ya vitendo hivyo zinazopendelea mashoga kuruhusiwa kuoa. Lakini waziri mkuu huyo wa zamani ambaye aliachana na siasa baada ya kushindwa katika kura ya maoni ya Umoja wa Ulaya mwaka 2016 alielezea kuhudhuria harusi yake ya kwanza ya mashoga baada ya sheria hiyo kuanza kutumika. Kilichofanya harusi hii kuwa tofauti na watu wengi niliohudhuria nao awali ni kwamba wenza wenye furaha walikuwa na furaha zaidi. Waziri wa serikali yangu na mshirika wake wa muda mrefu walipaswa kutamkwa mume na mume. Alisema, sitasahau kicheko na machozi ikiwa ni pamoja na yangu walipokuwa wakibadilishana viapo vyao na kuanza maisha yao mapya pamoja. Serikali ya mseto ya Bwana Cameron hatimaye ilipitisha mswada huo wa ndoa ya mapenzi ya jinsia moja na kwa kura nyingi zaidi mwaka wa 2013. Baada ya kupitisha sheria hiyo, upinzani ulitokea ndani ya chama cha Conservative. Baadhi ya wanachama walipinga kuhusu hilo, lakini pia hiyo ilikuwa ni sheria mwaka uliofuata kuruhusu wapenzi wa jinsia moja kufunga ndoa katika sherehe za kiraia na katika sherehe za kidini ambapo kanisa likalijitolea. Lakini kanisa la Anglikana na kanisa Katoliki bado zilipinga na hazikutaka kutambua ndoa za watu wa jinsia moja kutokana na sheria za kanisa hilo, kutokana na sheria za makanisa hayo. Ingawa ndoa za zamani hivi majuzi ilisema ingeruhusu wahudumu kubariki ndoa za kiraia. Mwaka 2023 inaadhimisha miaka 20 tangu kifungo cha miaka 28 sheria iliyopiga marufuku kukuza ushoga nchini Uingereza, ambapo kanisa linataka ifutwe. Mwezi wa fahari ulianza tarehe mosi mwezi wa Juni, na tukio kuu huko London linalotarajia kuvutia wageni zaidi ya milioni litafanyika tarehe 1 mwezi wa Julai na litajumuisha gwaride, karamu na maandamano. Hata hivyo, Bwana David Cameron alisema kwamba nchi nyingi za ulimwengu zilipinga mawazo yangu ambayo pia yalikuwa ni kutokana na ushawishi wa baadhi ya marafiki zangu na mke wangu. Nilijihisi mwenye kudhulumu, lakini kutokana na kuona umuhimu wa watu wa jinsia moja, niliona hakuna njia isipokuwa kuwapa nafasi.
Lakini anasema kilichonishangaza ni pamoja na kanisa Katoliki kukataa hayo. Kanisa halitaki kutambua ndoa za jinsia moja, lakini pia mataifa mengi yalipinga hili. Mfano huu pia ulikuja huku Afrika ambapo alikuwa rais wa Zimbabwe wakati huo Bwana Robert Mugabe, baada ya waziri mkuu huyo wa Uingereza Bwana David Cameron kuzitaka hata nchi za Kiafrika kuafikiana naye juu ya hilo.
Having and bearing sanctions banning us from Europe.
Rais huyo wa zamani na marehemu kwa sasa Mzee Robert Mugabe alitoa kauli tata ambapo alisema kama David Cameron yupo tayari kuendesha ndoa za jinsia moja, basi yeye atakuwa tayari kumwoa.
We are not Europeans. We have not asked for any inch of Europe, any square inch of that territory. So, Blair, keep your England and let me keep my Zimbabwe.
Waingereza kwa kauli hii waliona ni kama vile wamedharauliwa, lakini pia mzee Robert Mugabe wa Zimbabwe akawaeleza walimwengu kwamba kama watu wa Ulaya wanahisi jambo hili limewakera, kwa nini wao wanataka kulazimisha Waafrika kuoana waume kwa waume? Kwa nini asianze yeye? Kwa nini hili linawaumiza? Hayo ni miongoni mwa changamoto ambayo hata Cameron mwenyewe aliyaeleza wakati huu ambapo anaelezea namna alivyoshawishiwa na mkewe kuhusu ndoa za mapenzi ya jinsia moja.